Hapa Bwana Muli, kama inawezekana niwapee kitu inaitwa tour ya hiyo stage viongozi, ama mnaona namna gani? Mwache kuona kama ni kitu sasa nasikia president that is the truth. President na sababu president anakuja, sitaki president akuje and then nyinyi mkiwa hapo and then hiyo maneno Nyoro unaongea iendelee bado kuzungumziwa. Si tunaweza chagua chairman, tuingie kwa gari tatu ama nne, twende tu pale chini tuonyeshe hizi ndio parking, hizi ndio ofisi. Hata wale watu ambao pengine wakusaidika huko city, pengine wanataka pengine kusaidika huko chini, tuone nao vile tuwasaidie, kwa sababu naona hii mambo inaonekana kama ni mambo kubwa, na ndawatembeza kwa maeneo mawili, niwatembeze kwa hiyo Ziwani stage na niwatembeze pia kwa soko, ndio iache kuwa kama ni mystery kwenu, iache kuwa kama ni kitu yenye haieleweki, iache kuwa kama ni kitu ambao wengine wanasema mpaka imeuzwa. Niliachilia barua juzi nikasema haijaisha, ya kwanza. Ya pili nikasema stage mtu yoyote asiuziwe, kwa sababu nisikia kuna watu wanataka wanasema ati hii na hii na hii nyumba ni yangu. Na kisha 800,000 kwanza. Nikaandika barua mzuri sana na nikazituma kwa stage. Nikasema watu wasifanye nini? Wasiuziwe stage. Unajua hii town kuna mabroka wengi sana na mikora. Hata wanachukua pesa na majina za watu. Hata anaweza chukua pesa Mike na jina hata yako. Wacha hata sisi yenye tuko hapa, hata jina zenu, hata jina zetu na pia. Nzuri, mimi chairman akiwa hapa, county secretary akiwa hapa, tujipange. Mwangi amekuwa akiniuliza hiyo maneno. Muache sasa kuona kwa mitandao. Twende tutembee kama watu wa matatu kwa stage. Tutoke hapo tutembee soko, tutoke tukue kama tumefanya nini, tumeridhika. Sitaki situation yenye president anakuja hapa na nyinyi mkiwa mjaenda huko muanze kupiga kelele ama muanze kusema ishapangwa ama muanze kusema ishapewanwa. Si ni sawa hapo? Mnaonaje? Ni sawa hiyo? Ndio hizo propaganda tufanye nini? Tuzipige. Na wewe mwenyewe unaonekana hukuridhika stage, pia wewe tuko na nafasi yako, tuko tayari kuridhisha. Hii town inakuwa, na kwa hivyo hapo kuna chance mzuri sana ya kuwasaidia pia na nyinyi muendelee kwa hizi biashara. Asanteni sana. Nimeona niseme hiyo mzee Nyoro. Nakuru town, Nakuru City itakuwa imekaa namna gani? Hatujui. Lakini pia ukweli ni kwamba saizi tuko na 2.5 million people katika Nakuru County, lakini the next 10 years tunaweza kuwa na population ya watu kama 3 million ama 3.2, 3.5 million people. Siku hiyo nao mahitaji itakuwa tofauti. Pengine watu kama Kulio, Geshoi yako hapa, Osha yako hapa, Langa iko hapa, KST. Pengine wanaona opportunity kulink town ya chini na town ya juu. Sawa, pia hiyo chini mnaona vile kunaendelea saizi. Angalieni zile nyumba za Mount Kenya. Angalia vile zinakaa pande hiyo. Angalia mpaka petrol station zinatengenezwa pande hiyo. Angalia hiyo soko inakuja pia pande hiyo. So pia kuna potential ya other investors. Kuna watu wengine pia wanakuja wapya kwa hii sekta yenu, wanataka space. Jana nilikuwa na watu wa Naivasha. Naivasha pia wako very keen kwa mambo ya hiyo, wanasema hata wao wanaweza taka. Wanjoroge, pengine hata wewe unaweza taka kupanua route, useme sasa 3 and 2 haitakuwa inabeba nini peke yake Lanet na huko pande ya Nyandarua. Pengine hata sisi tunataka kwenda sijui sehemu gani nyingine, pengine wengine wanataka kwenda Machakos, wengine wanataka kwenda wapi, wengine wanataka kwenda Mombasa. Watu wetu wa basi wametu approach, watu wetu wa basi wanasema pia hao wanataka space nyingine nje ya CBD. Kwa hivyo chairman, we can have that discussion in a very open manner, tuone vile ambavyo tunasaidiana na watu wa matatu kufanya nini, kuendesha hiyo shughuli. Lakini bottom line ni hii: mtu hatolewi mahali ambapo anafanyia biashara. Mtu hatolewi mahali ambapo anafanyia biashara. Kama wewe uko city stage unajisikia uko sawa, wewe utaendelea na city stage. Ile issue mengine tunaweza discuss kidogo, na hiyo inahusu Njage Kangaroo, ni mambo ya pengine KFA. Na hiyo tutaita mkutano tu ya kando tuongee, kwa sababu hata tutaamua mambo yao kama wayuko kwa meza. Siku hizi tutaamua mambo yako ukiwa kwa meza, au ndio tutaongea mambo yao, sababu hiyo ndio hiyo is not a gazetted stage, lakini city stage is a gazetted stage. Kwa hivyo kama uko na ofisi hapo, kama uko na shimo hapo, That's your place. Kama uko Biafra, uko na shimo yako hapo, uko na ofisi yako hapo, hapo ndio unafaa ufanyie biashara. It's a gazetted stage. Mashambani stage is a gazetted stage. Pale main stage ya basi Kabuto, hiyo ni gazetted stage. Sasa pia Karimbax ambayo nikiwa MCA tulitengeneza na kina Tausi hapa, pia is a gazetted stage. Na sasa we have another opportunity pale chini Ziwani, it will also be a gazetted stage. Hiyo nataka tu tukuwe na discussion. Njoroge, jana si tulikuwa na nyinyi pale Naivasha na ukasikia vile watu wanasema. So tukuwe tuna discussion mzuri kama watu washikadau wa matatu, tukubaliane vile itatumika. Lakini nataka nirudie tena na tena, kwa sababu siasa itakuja na roho zenu zitakuwa zinaamua. Sasa hii nchi yetu iko na mambo mengi sana, roho zenu najua zitakuwa zinaamua mambo fulani, lakini nataka hata mkiamua mkumbuke tu ile vita tulipigana, mkumbuke zile millions and millions tulichanga tukipigana na kesi kotini, tukifanya maandamano until we got tired as a people. And when we got tired, we decided to wait for the 2022 elections. And indeed, the elections came. Na tukachagua gavana wetu Susan Kihika. Kuchagua gavana wetu Susan Kihika hata hakuchukua mwezi mbili, December 2023, 2022 tulikuwa stage hapo ndani tukifanya biashara yetu. Sasa hizi sacco mingi zimeamuka, ama sivyo Njoroge? Chairman Heze atakwambia Mau Narok imeamuka, 3N2 imeamuka, 3NS imeamuka, NASU imeamuka, hata ime expand. Mimi ni witness, kuna sacco zime expand. Zime expand courtesy of this county government. NASU Peter, wewe ulikuwa unabeba mashambani, sasa uko city, uko Shabab, uko city stage and you are doing well. Msisahau zile account zenu vile zilikuwa. Msisahau ati kwamba mko mna extend loans to your members to a point that hata members wakakufa roho. This government has the interest of matatu sector at heart. Na sababu hatuwezi kupredict. Hatuwezi kupredict. Mtu anaona ile kitu ameshika kama ni mzuri sana, ni mbaya sana unless ushike hiyo ingine. Na mmeona kwa zile serikali ambazo tumekuwa tukibadilisha badilisha. Unafikiria ati huyu mwingine atakuja. Nakumbuka mara mwisho gavana aliyekuwa alikula chapati hapo nini Muthurwa Shade, ati kujionea stage vile iko. COVID came in. COVID ilituonesha viongozi wazuri na viongozi wabaya. Watu walitime COVID, walikuwa wanatumia COVID kama excuse kuhamisha soko, kuhamisha stage ya matatu, kuhamisha nini. Na alafu unaacha town ikiwa desert, ikiwa mahame, ikiwa mahali ambapo watu hawakuwa na hope. So nataka tukuwe na hiyo mawazo, mkumbuke, msiwahi kusahau mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo tunataka kwenda. Nimesikia pia watu wanataka kando na barua ya shimo ambapo watu wengi wako nayo city stage huko, na hatujauliza mtu, mtu anaendelea tu na shimo yake vizuri, lakini kuna watu wengi sana wamehama hiyo stage. Yes, watu wengi wafanye biashara pale city stage, lakini wako na barua. Lakini pia CS wanataka pia barua za ofisi, inaitwa allotment letters. Allotment letters. Ile kitu ya kwanza tunataka kufanya, na jana nilitumana huko, tunataka kumap up hizo ofisi zote ziko hapo na zile sacco ambazo ziko hapo na wamama wa chai ambao wanauzia hapo. Tukishajua stall namba fulani ni ya sacco fulani, ni ya mama fulani, tunataka kudevelop register kwa sababu tumekuwa na makesi ya ofisi, no si kesi nyingi. Tukisha develop register, to come up na kitu inaitwa allotment letters. Ndio hata sisi tukiwa tuiko kwa serikali, mtu anajua kama tu mashambani, hii ofisi ni yangu, hii shimo ni yangu. Kwa hivyo hiyo nataka tujipange vizuri. Tumechukua data yenu na tumepelekana na ni map hizo nini, niliandika kila kiosk namba yake, kila kiosk namba yake. Ndio baada ya hapo tuweke jina ya mtu kwa hiyo kiosk ama sacco kwa hiyo nini, tupelekane vizuri hizo vitu sababu ya zile mambo zinatokea in future, and then tuwapatie allotment letters. Hiyo mambo tumalize namna hiyo, and then kutoka hapo tukue sasa tunafanya kazi with a lot of freedom.
Kwa hivyo mimi yangu ilikuwa tu ni hayo, nilikuwa nataka ni clarify hiyo kama waziri ambaye anahusika na mambo ya stage, waziri ambaye anahusika na mambo ya management ya omnibus, na niwaambie hii safari hata yuko chini tutatembea pamoja. Interest ni mingi, lakini nataka kuhakikishia interest yenu itakuwa covered, especially wale ambao wako naye wanataka sana mambo hiyo hiyo huko chini. Kwa hivyo asanteni sana, na sasa bila kupoteza wakati, na sijui Chairman Heze. Okay. Na huyu ni chairman wetu, our senior. Utasalamiana? Kuja salamiane ndio nialike CS. Kwa hivyo tumkaribisheni Heze, our new chairman wa Mau Narok Sacco ya Mazingira, na asante sana Bwana Mbui, our former chairman. Mungu akubariki for serving the people.
Sizungumzi sana. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi wa Mau Narok Nissan Sacco, wanimenirudisha, atafanya kazi pamoja. Niko na kashida kidogo, siwezi kuzungumza sana. Asanteni.
Haya.